Yes.
Ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Manake nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kumwatamia yule mtu.
Yes.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kutembea na yule mtu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa neno lingine la kawaida, lugha rahisi, tunaweza tukasema urejesho ni kitu ambacho ulikuwa nacho,
Yes.
ni vitu ulikuwa navyo, lakini baadaye vikapotea.
Ndiyo. Yes.
Sasa tunatangaza urejesho, manake tunatangaza kurejesha vile ulivyokuwa umeibiwa.
Ndiyo. Yes.
Manake tunatangaza urejesho, kurejesha yale ambayo yalikuwa yamepotea.
Ndiyo. Amina.
Tunatangaza urejesho, manake tunarejesha vile ambavyo ulipoteza mwenyewe.
Yes. Ndiyo.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Kuna vitu ulivipoteza,
Yes.
kuna vitu uliviacha, kuna vitu uliacha kuvifanya, kuna namna ulianza kumtumikia Mungu wakati wa uposo wako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Biblia inasema ulinipenda sana wakati wa uposo wako.
Ndiyo. Yes.
Wakati unaokoka ulimpenda Mungu, ulimtumikia kwa uaminifu, lakini baadaye ukapoteza, nguvu ya Bwana ikapotea.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Lakini leo Bwana anasema anaenda kurejesha kila kilichopotea, tunaenda kurejeshewa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Hiyo ndio maana ya urejesho.
Yes.
Lakini ili virejeshwe ni lazima mwenyewe uamue.
Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo urejesho ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Yes.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu ndio mshurutisha kuomba.
Ndiyo. Yes.
Roho Mtakatifu akitembea ndani ya mtu ndio mfanya mtu aje ibadani.
Ndiyo. Yes.
Sasa aliondoka, nguvu ya Bwana ikaondoka ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tumesema lazima turejeshewe kama wana wa Kibirizi.
Yes.
Asante uliyepiga kigelegele, maana wanaume hawana hata miluzi. Haleluya.
Amina.
Anasema urejesho ni kitu ambacho ulikuwa nacho kakipoteza, sasa nakirudisha tena.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema pia ni kuamshwa. Ulilala, sasa unafanya nini? Unaamka na kufanya mambo ambayo uliyaacha wakati umelala.
Yes.
Hata kwa Ufunuo nimekapenda. Anasema urejesho ni kuamshwa, ni kuamka.
Ndiyo. Yes.
Na anasema unapoamka unayafanya mambo ambayo uliacha wakati umelala.
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu alikupa assignment.
Yes.
Ulipookoka kuna kazi alikupa.
Oh.
Akakupatia vipawa, akakupatia karama, akakupatia mambo mengi, huduma, ukalala.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Oh. Yes.
Wakati unalala ulijua Mungu amekupa nini?
Ndiyo.
Ulijua. Sasa unapoamka lazima ufanye ulipokuwa umelala, vile ambavyo uliviacha wakati umelala.
Oh. Yes. Oh, man of God. Yes.
Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya.
Amina.
Watakatifu, haleluya.
Amina.
Tunapoenda kulala tunaacha viporo.
Yes.
Kwamba tu usiku umeingia, acha nilale.
Ndio. Yes.
Ukiamka asubuhi unaendelea na viporo vyako ambavyo uliviacha, kama ni vya maisha, kama ni kazini, kama ni kokote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kulala haimaanishi kwamba yale uliyoyaacha yatalala.
Oh. Yes.
Lazima ukiamka yaendelee. Lazima ukiamka yaendelee.
Yes.
Bwana amekuja kutuamsha ili tuendeleze yaliyokuwa tumeacha wakati tumelala, wakati tumeacha kutumia vipawa, wakati tumeacha karama zetu, wakati tumeacha.
Yes. Yes.
Wakati wa kuamka ni sasa. Nasema wakati wa kuamka ni sasa. Lazima tufanye vile ambavyo Bwana alitupatia na vikalala.
Yes, man of God. Yes.
Haleluya.
Amina.
Huo ndio uamsho.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nataka kuhubiri, acha nifundishe.
Yes.
Haleluya watakatifu.
Amina.
Sasa hebu tuangalie tujue kuwa una uamsho, ili tujue kwamba hauna uamsho. Tunaona mambo yafuatayo.
Ndio.
Hivi vitu ndio vitakufanya ujue kwamba mimi nilikuwa nimelala.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Cha kwanza,
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema uamsho ukiwepo ndani ya mtu, moyo wake unawaza ibada.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo usiku nimekurupuka nikaona ni saa 10, kumbe bado nawaza kuwahi kanisani.
Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Ndani yangu kuna uamsho, ndani yangu kuna uvuvio, ndani yangu kuna Roho Mtakatifu, ndani yangu kuna kumpenda Bwana, ndani yangu maisha yangu nimewekeza kwa Jehova. Lazima akili yangu iwe nyumbani mwa Bwana, lazima mawazo yangu yawe nyumbani mwa Bwana, lazima nimtumikie Bwana kwa viwango, maana nina uvuvio, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Yes.
Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anakumbusha, Roho Mtakatifu anakuombea. Kama hayupo, lazima uwe mvivu wa ibada.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Nimekuja kukuamsha.
Yes.
Nasema nimekuja kukuamsha. Nimesema kukuamsha. Nimekuja kukuamsha. Nimekuja kuamsha vipawa.
Yes.
Nimekuja kuamsha karama. Nimekuja kuamsha huduma. Nimekuja kukuamsha. Amka mwana makimbilio. Ni wakati wa Bwana. Nyakati za kuja Yesu zimekaribia.
Yes.
Amka.
Yes, man of God.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hupendi ibada.
Yes.
Hata ukifika ibadani unasema tu mchungaji ataanza kunitafuta tafuta bwana, acha niende.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Nguvu ya Bwana ilishatoka.
Ndio.
Kinachomfanya mtu apende mambo ya Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Yesu akasema inanipasa niondoke ili aje msaidizi wangu.
Ndio. Yes. Oh.
Anasema atakayewatia katika kweli yote, atakayewakumbusha yote niliyoyasema, atakayewatendea yote, yani atakuwa ndio kiongozi wa ibada.
Yes. Ndio.
Tena anasema hamjui kuomba, yeye hutuombea kwa kuugua kusiko kutamka.
Yes. Ndio. Oh.
Lakini una miaka nenda rudi, hujawahi kutoa hata chozi.
Yes. Eh. Eh.
Ile roho ya kuugua haipo, Roho Mtakatifu hayupo, umebaki ni kopo, umebaki ni mtupu.
Ndio. Ndio.
Ni kweli unakuja kanisani, ni kweli tunakuona, lakini haupo, yani haupo.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Leo Mungu anasema rejea, rejea pale alipokuweka Bwana, rejea.
Ndio. Yes.
Kuna mahali Bwana alikuweka kabla wewe umeokoka tu, akakuweka mahali, akakwambia utatumika hapa. Mimi nikamwambia Bwana, niko tayari kukutumikia. Nikasema nitahubiri mtaani kama sina akili. Nikasema hata kanisa lijae, kazi yangu ni mtaani. Na nimemwambia Bwana, nipe pesa nitengeneze gari, nipe pesa ninunue vyombo vya mtaani. Nataka kuhubiri mwanamke mimi, nataka kumtumikia Mungu wakati nina nguvu, ninataka kufanya mambo makubwa, niache legacy wakati nakufa, watu wasema ameumaliza mwendo, imani ameilinda. La, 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 la. Hiyo ndio natamani wasema alikuweko mwanamke mmoja katika nchi hii ambaye aliupiga mwingi kama anavyopiga mama. Mimi nataka niupige mwingi wa Injili, nataka niupige mwingi wa Injili. Wakati wengine wanakataa Yesu, wakati uongo umekuwa mwingi, mimi nitasimama kama nabii mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, nitasimama na Bwana.
Yes, man of God. Yes. Yes.
Mungu hahitaji watu legelege.
Ndio.
Mungu hahitaji watu wanaojihurumia hurumia. Mungu atembei na mtu anayejihurumia.
Yes.
Mimi nimeona kuna wakati nilikuwa nakaa naanza kujihurumia.
Ndio. Eh. Eh.
Mungu, yani we Mungu, niangalie.
Oh. Ndio. Eh. Eh.
Mungu akaniambia sikia, sitembei na wanaojihurumia.
Yes. Ndio.
Natembea na makamanda, natembea na masimba jike, natembea na masimba jike.
Ah.
Simba jike ajihurumii, simba jike ajihurumii. Wewe ni mwanamke wa nguvu, wewe ni mwanamke wa nguvu uliyebeba hatima.
Yes.
Mwanamke angekuwa anajihurumia, angekuwa anaachiwa na watoto.
Ndio.
Mwanamke anaachiwa watoto, mume anamkimbia.
Yes.
Lakini mwanamke anachukua mkaja, anafunga tumbo lake, maana ndo alipozaa ili lisilegee, anapeleka kazi, anaenda unauza mboga, analisha watoto.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Hafanyi mambo ya Mungu ipasavyo. Moyo wa kufanya umefifia au umekufa. Mtu ambaye ndani yake afanye vitu vya Mungu ipasavyo, anafanya ovyo ovyo.
Ndio. Yes.
Anaweza kaja kanisani, ameona kitu kijakaa vizuri, hana mpango nacho, yaani yeye yupo yupo tu, hata kifanya anafanya hivyo hivyo.
Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Mungu amenituma, amesema nifanye vitu vya Mungu vizuri.
Ndio. Yes.
Uko wapi? Alipokuweka uko wapi? Alikupatia kazi yake, ufanye kwa ustadi, ufanye kwa uweledi.
Yes.
Leo nalipualipua mambo ya Mungu, nalipualipua maombi, nalipualipua kufunga, unalipualipua. Nimekuja kukurejesha kwenye ile nafasi yako ambayo ilikuwepo ya kufanya vitu vizuri.
Yes. Yes.
Nenda ukafanya vizuri katika jina la Yesu.
Amina. Yes. Yes. Ndio.
Naongea na mtu hapa, nasema naongea na mtu hapa, mtu aliye na nguvu ya Bwana, kila anachokifanya anafanya kwa ustadi, na ni mtu anapenda kujifunza ili afanye vizuri zaidi.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Eh. Eh. Amina.
Umefanya vitu vya Mungu ovyo ovyo, itoshe.
Yes.
Ni wakati wa kumaanisha.
Ndio.
Yesu yu karibu, Yesu yu karibu.
Yes. Ndio.
Fanya vitu kwa kumaanisha.
Yes.
Huwa nasemaga hata kama hatarudi kwa wote, lakini jua kwako.
Ndio.